Kuna mambo mengi yanafanyika huko nje ambayo tunayakemea na lazima tuyatie katika kaburi la sahau. Lakini pia kuna vitu ambavyo hutakiwi kufanya, na iwapo likitokea hilo jambo utalikabili vipi? Sasa mimi leo msikilizaji, nikizungumza na wewe unayenisikiliza, lakini pia wewe unayenitizama, nitakupatia sababu za kwa nini uwe na furaha ukigundua mpenzi wako anakuchiti. Sababu ya kwanza ni kwamba hautaishi tena katika hali ya kuchanganyikiwa, kwa sababu kabla huwa haujaujua ule ukweli, huwa una ile hali ya sintofahamu, una mashaka fulani, una wasiwasi. Yaani siku zote waga uko na majibu ambayo mwisho wa siku hayana maswali. Yaani maswali unajiuliza wewe, lakini hujui ni la kweli, ni la urongo. Hivi itakuwaje? Ni hivi ama ni vile? Lakini ukishajua ukweli, jamani, unahitajika uwe na furaha, kwa sababu kule kuhaha, kuwa na wasiwasi, kuishi katika hali ya sintofahamu imekwisha. Kwa hivyo ni lazima uwe na furaha, kwa sababu kila kitu kinakuwa wazi, kila kitu kipo wazi. Umeshagundua tena, ni wewe uamue utaketi ama utaondoka. Lakini ile hali ya kuishi na wasiwasi kaput, umeitia katika kaburi la sahau. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo itakufanya wewe ufurahi baada ya kujua mpenzi wako anakuchiti. Ila sababu ya pili inakuepusha sana na kuwekeza kusikotakiwa, kwa sababu baada ya kugundua ukweli utapata na unapata taarifa kwamba kwa kweli nimewekeza juhudi nyingi kwa mtu asiye sahihi. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ukishajua ukweli, uwekezaji wako utauwekeza, utaendelea ama utaubwaga na chini. Lakini mimi kama Mash Baby nakushauri, baada ya kujua kwamba mpenzi wako amekuchiti, basi hauruhusiwi tena, sawa, kuendelea kuwekeza juhudi zako, kuwekeza hisia zako kwa mahali ambapo si sahihi. Kwa hivyo moja kwa moja mtu kama wewe unaruhusiwa kusitisha uwekezaji. Hiyo ni sababu ya pili. Ila sababu ya tatu na ya mwisho, unagundua kwamba ukichukua hatua yoyote ile ni sahihi, kwa sababu huwa kabla haujaujua ukweli unahofia kwamba je, maamuzi yoyote yale nitakayokuchukua yako sawa? Na huwa mtu vile, kwa sababu hana uhakika kama ni ukweli ama si ukweli, sasa inakuwa ngumu sana mtu kama yule kufanya maamuzi. Lakini mwisho wa siku mtu kama wewe ukijua ukweli inakuwa yani ni rahisi, na pia inakuwa kwamba ala, kwa hivyo sasa hivi niko huru, niko katika nafasi ya kufanya maamuzi yoyote, na yoyote nitakayoyachukua maamuzi itakuwa nipo sahihi, kwa sababu umefanya nini? Umegundua. Because before you knew kwamba huyu mpenzi wako anakuchiti, ulikuwa katika ile hali ya kwamba siwezi kuchukua hatua. Je, kama ni urongo? Je, kama ili neno la kuambiwa ni la urongo, amesingiziwa? Lakini wewe mwenyewe umefanya uchunguzi ukajua kabisa kwamba mpenzi wako amekuchiti. Basi nakwambiaje, ukishagundua hatua yoyote utakayochukua ni sahihi. Ni hayo tu kwa sasa. Mimi na wewe tupatane katika awamu inayofuata.